Mtazamaji, karibu katika wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Anayekuletea wiki hii ni mimi Joseph Msami. Tunaangazia mengi, lakini kubwa zaidi mjini Sendai, Japan, ni kusanyiko kubwa la kutathmini athari za majanga. Kadhalika barani Afrika, ugonjwa wa Ebola waelezwa kutikisa zaidi watoto. Tuungane na Priscilla Lecomte.
Tuanzie Japan ambapo katibu mkuu wa Umoja Mataifa Ban Ki-moon amesema uendelevu unaanza Sendai wakati wa kongamano la kimataifa kuhusu kupunguza athari za majanga au DRR uliofanyika kwenye mji huo wiki hii.
We have very limited window this year to realize all these very important priorities.
Tumebaki na muda mfupi sana mwaka huu ili kutekeleza hivi vipaumbele vyote vya maendeleo. Kutakuwa na mikutano mfululizo inayohusiana.
Series of conferences are all interlinked.
Tunaanza njia ya uendelevu Sendai.
We start from Sendai.
Tayari washiriki wamechukua hatua ya kwanza. Baada ya mazungumzo marefu ya saa 30 ya kumaliza mkutano, makubaliano ya awali yamefikiwa, mwaka huu ukiwa muhimu kwa maendeleo. Makubaliano ya Sendai yanajenga kutoka mfumo wa Hyogo wa mwaka 2005 yakiunda ajenda inayolenga zaidi raia na umuhimu wa kuelewa hatari zitokanazo na majanga ili kutunza maendeleo wakati ambapo athari za mabadiliko ya tabia nchi zinaongezeka.
DRR and the understanding
Kupunguza majanga na uelewa wa mambo haya yote kunasaidia kutunza uwekezaji katika maendeleo.
and should be the DNA of development planning.
Inapaswa kuwa kwenye msingi wa mpango wa maendeleo. Labda kupunguza hatari za majanga ni daraja kati ya kazi kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo endelevu.
Perhaps disaster risk reduction, the bridge between the climate change work and the sustainable development achievements.
Wakati eneo la kusini mwa Pasifiki likiyumba yumba baada ya kimbunga, Umoja wa Mataifa unaongeza kasi ya kupeleka misaada. Ongezeko la mawimbi na upepo mkali wa kimbunga PAM vimezorotesha upatikanaji wa maji na vyakula nchini Vanuatu, kulazimisha watu 3,000 kuhama na kuathiri watoto takriban 70,000. Mashirika ya kibinadamu ya Umoja Mataifa yameongeza jitihada zao ili kusambaza vyakula, vifaa vya kujisafi na vidonge vya kusafisha maji. Hata hivyo, kiasi cha uharibifu kitajulikana pindi mawasiliano yatakaporejeshwa baina ya mamia ya visiwa vilivyoathirika. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF limetoa ripoti kuwa mlipuko wa Ebola umekuwa na athari kubwa kwa watoto. Takriban watoto 5,000 wameambukizwa Ebola huko Guinea, Liberia na Sierra Leone. Wengine 16,000 wamepoteza mzazi mmoja au wote wawili. Wengi wa watoto milioni 9 wanaoishi kwenye maeneo yenye Ebola wameshuhudia vifo na madhila wanayopitia ni kuliko maelezo. UNICEF na wadau wake wamepatia chanjo maelfu ya watoto dhidi ya magonjwa hatari kama vile surua. Hii imesaidia kupunguza hatari ya kuenea kwa maambukizi shule zilivyofunguliwa mwezi uliopita baada ya kufungwa miezi kadhaa, na hivyo watoto milioni 5 kutokwenda shule.
Getting to zero.
Kutokomeza Ebola inawezekana, lakini juhudi zaidi zinahitajika, kwani ukiangalia kila kitu kiko mahala pake. Elimu kwa umma imefanikiwa, kila mtu anatambua kuhusu Ebola.
Everybody knows about Ebola.
UNICEF inasema kwa mipango ya muda mrefu inawekeza kwenye uimarishaji mifumo ya afya kwenye nchi zilizokumbwa na Ebola ili kusaidia kushughulikia magonjwa mengine kama vile surua, numonia, kuhara ambayo yameathiri sana watoto.
Asante kwa kuungana nasi katika wiki hii ndani ya idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya wote walioshirikiana nami, mimi ni Joseph Msami. Ungana nasi tena wakati mwingine.